Ana mimba. Alipoonekana ana mimba, mamake akamwambia, "Hey, nini Maria, hii nini?" Akasema, "Mama, hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu." Akaambiwa, "Umesemaje? Tueleze, mimba ni ya Yusufu au?" Akasema, "Mama, mimba hii ni uwezo wa Roho Mtakatifu." Hivi una kichaa? Sisi tunajua mwanaume anaoa ndio mwanamke abebe mimba. Wewe unasema uwezo wa Roho Mtakatifu, na maana kwamba Mungu amekuja kukutongoza kalala na wewe. Maria hakuwa na majibu, maana malaika alishamwambia utabeba mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Babake akamwambia, ondoka zako, kwenda. Unatuambia vitu ambavyo havingii kwenye kichwa. Tumeshakula mali ya watu. Akasema, baba jamani, mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kipindi kile ilikuwa mwanamke akifanya kitu anauawa. Ile jamii haikumuelewa, walimkataa, wakamwambia umefanya uhalifu. Mume aliyemchumbia anamwambia, mume wangu, hii mimba ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, usiniache, usiniaibishe mume wangu. Anamwambia no, nenda kwa ume zako. Maria akachanganyikiwa, jamii ya kwao haikumuelewa, marafiki hawakumwelewa. Maria sasa alifika mahali akasema, bora nijinyonge, bora nijiue, maana hata mimba inayobeba haina thamani, mimi si wa kuishi tena. Lakini Biblia inasema wakati amekata tamaa kwenye familia kwa hakuna mtu anamtia moyo, hakuna mtu anamtia moyo, hakuna mtu anamsemesha. Maandiko yanasema Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ndani yake akamtia nguvu.
Mm. Amen.
Alipomtia nguvu akamsukuma kwa mtu sahihi ambaye anaitwa Elizabeth.
Amen.
Haijalishi mamake alimkataa, Elizabeth yupo atakayemwambia unachokibeba ni utukufu wa Bwana, unachokibeba kimebarikiwa, unachokibeba kina maana kubwa sana.
Amen. Amina, amina.
Wakati ndugu zako wamemkataa, Mungu alimnyanyua mtu kwenye milima na kwenye vijiji vingine. Nisikilize, wakati mwingine unaweza ukaangalia jamii inayokuzunguka hakuna hata mmoja anayekusaidia, lakini Mungu anaweza akakupeleka kwenye mikoa mingine, akakupeleka kwenye nchi nyingine, akainua mtu mwingine ambaye atakutia moyo.
Eh. Oh, Amen.
Kama kuna watu wananielewa, kusema zako mwambie nyota yangu ing'ae nikatafuta.
Amen. Nyota yangu ing'ae nikatafutwe.
Maria alipojulikana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, alikataliwa na jamii ile iliyokuwa inamzunguka.
Mm.
Kama ambavyo kuna watu sasa hivi wakishajua una kitu, ngoja niseme, kuna watu hawakuchukii sasa hivi. Yaani hawana shida na wewe.
Kweli.
Kwa nini hawana shida na wewe? Hakuna matunda kwako.
Mm.
Yaani wanaona uko kwenye matatizo, unalia, hata kuvaa ni shida, kuna nini shida, hawana shida na wewe, wewe ni rafiki yao.
Mm.
Maana furaha yao ni kuona machozi. Furaha yao ni kusikia umefukuzwa, hauna amani. Furaha yao ni kusikia hamna amani na mume wako, mnagombana kila siku. Furaha yao ni kusikia hata kula kwenu ni shida, hata mama anakumbuke, wanakupenda. Wewe unaendeleaje? Je, mume wako amekupigia hata simu? Wapelelezi wakubwa, mashetani wakubwa. Ukiona mtu anakuja kupeleleza kuhusu watoto wako, mpige nyundo, mpige nyundo na usimkubali.
Amen.
Kataa.
Amina.
Sio kila anayekuja mbele yako anakujulia mema. Kuwa makini sana na mtu anayekuja nyumbani kwako kila siku. Wengine ni maripota, wengine ni wapelelezi. Ukitaka kujua, ngoja Bwana afanye jambo, utashangaa amekugeukia mgongo hadi ovyo ovyo. Na leo nataka niachilie anointing, milango ikafungike wakati.
Amen.
Kuse basi mwenzako mwambie, yeah, yeah.
Yeah, yeah.
Leo ni siku ambayo watu sasa hivi watakuja.
Amen.
Na simu zitapigwa mpaka Marekani, Ulaya, kila kona.
Tunapokea.
Wangapi wanaamini simu zitaipigwa?
Amen.
Wangapi wanaamini Mungu atainua watu sasa hivi kwenye maisha yao?
Amina, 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 amina.
Yu, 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 yu.
Amen.
Yu, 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 yu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maria alikataliwa, familia ya kaka hawakumuelewa, hata mama aliyemtegemea alimkataa kabisa. Nafikiri Maria alifika mahali aliona anachokibeba, maono hata ndoto aliyokuwa nayo hayana faida tena, ndio mwisho wa maisha yake. Hakuna mtu anayemtia hata moyo, amebaki mwenyewe. Hata sasa hivi hapa kuna vitu mnatamani kuanzisha. Mwingine ana maono ya biashara, mwingine ana mradi wa kuku, mwingine, lakini kile ukianzisha unashangaa unainuka, amejaribu fulani ameshinda, ndio wewe utaweza. Kile unachojaribu wavunja moyo wapo. Kile unachojaribu wavunja moyo wapo. Wacha nikwambie, usiwaangalie. Mwambie yuko mtu ataletwa atanitia moyo.
Amina, amina, amina.
Yuko mtu ataletwa atanisapoti, atanitia moyo.
Amen.
Atatoka wapi sijui. Elizabeth yuko njiani anakuja kunitia moyo.
Hallelujah, hallelujah.
Sijui kama kuna watu wananielewa jamani hapa.
Amen.
Sijui kama kuna watu wanaelewa mahali hapa.
Amen.
Wangapi wanaamini Elizabeth wao yuko njiani kuja kuwatia moyo?
Amen.
Una imani? Lakini Roho Mtakatifu akamsukuma amkutanisha na mtu sahihi. Tena Biblia inasema alienda katika miji mingine. Ziko nyakati jamii ulio karibu nawe au ulio karibu nao watakuacha, lakini Roho Mtakatifu atamleta mwingine, atamleta mtu sahihi kutoka mbali usiyemjua hata wewe. Ndio iko na mtu anakataliwa na mpaka jamii yake. Tena wakishajua una shughuli wanasema, "Hey! Alijidai. Ana sherehe ya mtoto, Ana sherehe ya mtoto, Hapa atatutambua. Wengine kwenye hiyo bomu uliopo wakisikia una sherehe wanasema, wanaitana vikundi, ana sherehe, Ana sherehe, Sasa sisi si boma, sisi jamii yako, Sasa huyu tunamtafuta tu. Anainuka mtu ambaye ana roho tu na wana kunenega vitu vibaya, anachochea sumu. Jamani, hivi mnapomuona huko huyu mtu anafaa kweli? Tumtendee. Tutakachomfanya kwanza tumweke kwenye kikao. Tutakachomfanya kwanza tumwambie yani marufuku. Anaandaa na timu, adui anatafuta watu wakupige, anajiandaa, anasema tumkatae. Anaenda kumsalimia mtoto wake, tusiende. Naacheni. Yaani hata kionekana mtu mwingine anakuja kwenye familia, mnaenda kufanya kwenye boma. Wewe hivi mjui, yule ni mchawi. Tamaliza. Tamaliza. Rafiki wakubwa. Unaanza sherehe. Anasema, hey, mama, baba, Una shule, Sasa kuna file. Watangaza kitu chochote tuongee. Uliwahi kuongea 1 2 3. Tunasema hivi hata kwenye shule ya fulani ukuwepo. Maskini ya Mungu, lengo sio hilo. Lengo ni wakuumize tu, hiyo baraka ikwamishwe ili uharibu shughuli yako. Wacha nikwambie, kuwa maskini jeuri. Kuwa na kiburi ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Kuwa bauza wa imani.
Amen.
Ashemeji mtu mwambie, kaka mtu mwambie, badala mje mnitie moyo niko kwenye moto. Mnaweka sasa nimesema mia yenu sitaki, shilingi yenu sitaki, sitaki chochote.
Ndio. Amen. Amina, amina.
Utasikia, hey, anatutukana. Hey, si tumesema. Hey, tutaona basi atafanya, watawakisha na moto. Waambie wakisheni moto asubuhi na jioni. Mungu, Elizabeth yuko njiani.
Woo!
Kuna watu sasa wanakuja.
Amina, amina.
Siku ya tukio linafika, wanashangaa wengine wanakuja, wanaingia pale, wanakusaidia, shughuli inaenda. Watabaki wanaangalia hivi kweli inaenda. Wanaisikiliza, umesikia nini? Sijasikia chochote. Maana Mungu amekufunga kinywa, hauongei nao ovyo ovyo tena. Hakunaga, wanasemaga hakuna nini aliye, hakuna tembo ameshindwa kubeba meno yake. Hivyo mtu asikutishie.
Kabisa.
Hakuna mtu ameshindwa kubeba maisha yake.
Amina, amina.
Hakuna mtu ameshindwa kubeba watoto wake. Hakuna mtu ameshindwa kubeba maisha yake. Hivyo wasinyanyue mimi mikono juu wakisema wanakumaliza.
Ndio.
Mungu ana watu wengi kuliko wanavyofikiri.
Amina, amina.
Tuheshimiane. Hebu mwambie mwenzako tuheshimiane.
Tuheshimiane.
Piga kofi mwambie tuheshimiane.
Tuheshimiane.
Umezaliwa na nimezaliwa. Una mikono na nina mikono. Una miguu na nina miguu. Una mdomo na nina mdomo. Ijapokuwa hatufanani midunduko nimekauka kama boboro, lakini niko imara. Niko ijapokuwa sio mweupe kama wewe, lakini niko imara.
Amen.
Ijapokuwa sina nyumba kama ya kwako, lakini niko imara bado.
Amen.
Ijapokuwa sina nyama kila siku kama unavyokula wewe, lakini niko imara.
Amen.
Muse mwenzako mwambie niko imara.
Niko imara.
Aondoke mtu kwenye ibo.
Aondoke mtu kwenye boma.
Mulinena kwamba hatutadumu, mtashangaa na dumu, naishi.
Amina. Amen.
Waleta watoto wako malaya sana. Watakachoambulia, wataambulia mtoto aliyezaa nyumbani. Tulie mnenaga kwamba ataolewa. Eti juzi kuna mwanaume amesema hodi na amekuja eti ni kama yuko serious. Nani? Nani? Mtoto wa fulani. Yule aliyezaa. Yule kahaba. Tuliyemwita kahaba. Nimepata fununu. Yaani kuna kijana ameitana ameingia nasikia nazo. Yuko vizuri. Utasikia matumbo ya mnafiki. Pa! Umesemaje? Akamwambia subiri subiri.
Anakuja, anakimbia uani kwanza. Anaenda kwanza uani. Joto yote itatoka kwenye tumbo, akimaliza joto anarudi. Haya kukaa, niambie. Ni mtoto wani? Yule kijana. Ah! Nini eti? Mama ina niliwahi kumwambia. Kweli? Hivi ni nini anachukuliwa eti kwa usiku au ni mama nikwambie kitu. Ni harusi, ni ndoa. Mnafiki anakaa. Ui. Hebu nipe maji hapo. Anajifanya anacheka lakini moyo umeparalyze. Nieleze vizuri. Kijana wapi? Sijui. Ni kama hata ametoka sijui wapi, lakini inaonekana. Umeona hiyo gari juzi iliyoingia pale? Mimi nifikiri ni gari ya mikopo, anadaiwa anakuja kukamatwa.
Anaambiwa taarifa njema sio mikopo, taarifa njema ni jambo la baraka. Wako watu wamezoea, watu wakiingia nyumbani kwako wanajua ni madeni tu. Sasa taarifa inayokuja, atakayeingia anaambiwa aliyekuja pale ni mtu ambaye anamwajiri kijana wake, ni mtu ambaye anasomesha watoto, ni mtu ambaye anamsaidia yule mtu. Ninatamka kinabii kila mmoja aliyekuja.
Napokea. Sema wanafiki matumbo joto. Haleluya. Mwambie mwenzako, he he he. Wacha nikwambie mwanangu. Wacha nikwambie. Mtu asikuletee kiburi. Mtu asikujaji. Na usiishi wanavyotaka wao. Maana ukiishi wanavyotaka wao, utakufa na pressure. Usiishi anavyotaka mashemeji si nani. Asilonga mnapendana na aliyekuoa na mke wako, kuna shida gani? Hata nikienda nikachukua samadi nikakandika, kuna shida gani? Hata nikienda nikaleta mboga sokoni nikakanga kitunguu, mama leta chakula, leta maji. Ukanikuta ukasema nimeshikwa pua, nimeshikwa pua na mke wangu, sio wewe, tunaishi kwa amani. Haikusumbui. Ukinikuta nafua nguo ya mke wangu tena zile za nani na watoto, ameshikwa na mume. Akohoa. Haikuhusu. Maana matugombani haikuhusu. Maana tunalea watoto haikuhusu. Maana tunasomesha watoto haikuhusu. Fuata yako ni fuata yangu. Maana nimejua furaha yako ni kusikia tunagombana tunapigana. Acha una.
Amina, amina.
Mwangalie mwenzako. Nabii na kuingia kuingia.
Inakuingia kuingia.
Yaani kuna watu na usongo nao. Na baba ulioko hapo, usikubali mwanaume mwingine ingize ingize miguu kwenye familia yako.
Amina.
Maana wanaanzaga ameshika pua huyu, ako hoi mbele ya mke wake. Jamani, hata nisipokuoa mbele ya mke wangu huyu kuna shida gani? Maana msijavunja boma kuna shida gani? Nimeshika nimekuwa yonge, kuna shida gani? Kuna shida gani? Maana furaha yao ni kuniambia, mke wako tulimwona jana mahali. Ni malaya. Hivi mwanamke mbona mke wako anachelewa chelewa kufika nyumbani? Mama jamani, usiombe mwanamke akushike pua. Akija mpiga makofi mawili. Unasema ya, umejazwa umbea mtaani. Ni kweli nimeambiwa. Analala anaenda gesti. Kwa maana juzi amechelewa. Sijui mdogo wangu ameniambia, sijui kakangu ameniambia. Unafika nyumbani, mama alikuwa na amani maskini ya Mungu. Umefika umenuna. Kama panya anayenusa harufu ya panya, sumu ya panya. Panya mwenzangu usife. Mama anakuangalia. Aniache. Mbona kitu fulani hajafanya? Kumbe sio hicho kitu. Ni sauce. Ukiongea kidogo, nilikuwa nakutaka tu. Unajua ulikuwa wapi? Nina habari zako. Jamani mume wako. Mimi ni mume wako. Wako wanaume zako nje. Unampiga mke wako, jamaa aliyekusukuma sana. Sikiliza.
Yeah. Tingisha. Ongeza. Tingisha. Alafu kesho, alafu yeye ampige mke wake huyo huyo. Wala anyanyase familia yake huyo huyo anakutakia mabaya. Maana hataki uendelee, aone hataki akiona mkifurahi na familia yake. Kesho unaenda kijiweni kama kidume. Jana nimempiga. Ajua wewe ni dume, wewe ni dume. Chukua mkono, wewe ni dume. Chukua mkono. Wewe unapata pembe maana unasifiwa. Kumbe mtu anasema utachimbia kaburi, utaingia kaburi, tutamiliki hayo mashamba, hiyo boma itavunjika. Na kuambia mwanangu kuwa maskini jeuri, usinyenyekee kwa watu, kuwa na imani ya pekee. Unajengwa ujengwi. Unajengwa ujengwi. Unajengwa ujengwi. Mwangalie mwenzako, inakuingia ikuingia. Na mtu anasema baba ulijuaje? Yaani shemeji yangu anakuwa kero. Mume wangu kila siku. Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Alichokutakia kitamgeukia yeye, wewe utainuka. Uko tayari?
Amen.
Sasa mwenzako mwambie sasa tule nyama.
Sasa
Relax. Yeah. Halo? Mwambie wenzako leo watu sahihi watakuja. Waliosema siinuki watapata taarifa. Siwapi taarifa mimi, matendo itawapa taarifa.
siwapi taarifa matendo itawapa taarifa.
Matendo ni haya, wataambiwa yule aliyekuwa anabangaiza ana duka kubwa, ana biashara, yuko vizuri.
Yeah. Amina.
Angalia mwenzako mwambie sasa una imani kama Maria. Lakini Roho wa Bwana akamsukuma akamkutanisha na mtu sahihi. Tena Biblia inasema alienda katika miji mingi, ziko nyakati ya jamii iliyoko karibu watakukataa, lakini Mungu atamleta mtu sahihi. Mstari wa 44 anasema Elizabeth akamwambia, sauti yako ilipoingia. Hebu nisomee ile sauti 44, napenda sana. Sauti yako ilipoingia masikioni mwangu, tumboni mwangu kitoto kiliruka, kilishangilia. Hebu niambie, hebu nisome ile sauti cha 44. Maana
Maana sauti ya kuamkia kwako.
kumbuka huyu dada ametoka amenuka. Anaongea mbele ya babake, anamwambia nyamaza wewe. Anaongea mbele ya kaka zake, nyamaza wewe. Kila sehemu akienda sauti yake ikisikika imenuka. Mungu anamleta mtu sahihi ambaye ni Elizabeth kwenye maisha yake, alafu Maria anaongea yuko kwenye wakati mgumu. Maandiko yanasema kitoto kichanga kikaruka, Roho Mtakatifu akaanza kushangilia kwamba mwanangu, haijalishi kule ukiongea wanakuona kama takataka, ninakukutanisha na mtu ambaye sauti yako kwake ni baraka, sauti yake kwake.
Yeah. Amina.
Sijui kama kuna watu wanasema Mungu, sauti yangu ikawe baraka kwa watu sahihi.
Amen.
Endelea kidogo.
Ilipoingia masikioni mwangu.
Ilipo kuna watu wakisikia sauti yako hawataki kusikia. Yaani kwa ukweli. Yaani kuna watu ukiongea anaona unapoteza time. Wewe fulani ambaye sawa, nimekusikia. Sauti yako imekuwa mazoea kwa watu fulani. Sauti yako imeshachokwa. Yaani kuna mtu akisikia unaongea, anasema anaongea. Ah, wewe malaya. Ah. Tuondoke. Nani anaongea? Wewe tapeli. Wewe madeni. Ah. Wewe muite madeni. Asubuhi nakuja, atakukopesha, atakusaidia, atakuwa bosi wako.
Amina. Amen.
Mwambie ulioko naye ni heshimu.
Yes.
Hujui kesho nitakuwa nani kwako. Mgeuzie kabisa, mwambie hata kama meno mbili yamekaa kama tembo. Mwambie asubuhi nakuja, mimi ni bosi wako. Yeye msema mimi ni bosi wako. Nakumbuka mama moja, nimalize. Nilisema namalizia hapo na hiyo story ya Maria. Kumbuka mama moja alizaa watoto wanne. Mmoja ni wa kike, watatu ni wa kiume, ni wa kike, mmoja tu ni wa kiume. Sasa mama, yani mwaka alikuwa analewa, hebu sema kulewa. Anampiga, lakini mama akasema nazaa nabeba na maliboro, lakini nitafia kwenye familia. Mama ndiye anaenda kuchuma mboga shambani akauze sokoni, si vitunguu ili watoto wale. Yule mama akajitahidi, maana kijana mmoja tu wa kiume akamsomesha.
Alipofika ngazi ya form 4, kumbe majirani, kuna watu wanasema hutasomesha, utakufa wewe. Mume wako tumeshamkamata ni mlevi, na huyu naye mzaliwa wa kwanza wa kwako tutamuua. Wanamnenea. Yule mama akienda kwenye hizo nyumba, imefika sehemu mpaka akisema, "Wewe," anaambia karibu na ikodi. Yaani walimsema mpaka wanamsema live. Dharau za kutosha. Yule mama akasema, haijalishi kwa sasa napita wapi, lakini najua Elizabeth yuko njiani. Najua Elia wangu yuko njiani. Najua Musa wangu yuko njiani. Mungu amenituma leo kwenye maisha yako, niwe Musa wako, niwe Elia, lazima utavuka.
Amen.
Yule mama akateseka siku moja, yule baba akamfukuza, akafukuza na watoto wake wakaenda kwao. Kakaa kwao, analea tu watoto wake. Hakati tamaa, anamuomba Mungu. Yule kijana akasoma, alipofika chuo, watoto wao walisoma, wanasoma kwa raha wale wanafiki. Unajua mashetani wao watoto wao wanaenda vizuri. Ndio maana unaangalia adui wako unasema mbona ananenepa jamani? Mbona maisha yao ni mazuri? Lakini maisha yako hayaendi. Kwa nini? Wao wanamtumia shetani ibilisi. Wamekugandamiza wewe, wainuke wao. Yule mama, yule kijana alipofika form nani chuo, akatupiwa roho ya pombe. Akawa ni mlevi. Wakaanza, si tulisema wale vitoto vyake visitina kwenye ndoa, si tumeshamaliza. Sasa wanagombana kila siku. Mara kesho wamerudi, mara huyu amerudi, mara kesho ni ugomvi. Kwani wanaishi kwa amani? Hata wote tumemaliza. Si unaona? Analewa mpaka anabebwa barabarani. Analewa mpaka mama tena alikuwa anamtegemea yule, tumbo likawa linamkatika kila siku. Mungu wae, kwa nini Mungu? Siku moja akakutana na mtumishi ambaye ana mafuta. Maana siku zote Mungu akitaka kukuinua lazima akupeleke kwenye mikono ya mtu mwenye mafuta. Na anakupeleka kwenye mikono ya mtu ambaye ana uwezo wa kukuvusha kwenye ng'ambo ya pili. Akasikia ikihubiriwa, kuna watu wanatakiwa kwenda mahali, kuna watu wamekamatwa kwenye ulevi. Mama yule hakuna hata mmoja. Lakini dada yao ambaye ni wa mwisho kwenye familia amekuwa akiomba, aliomba mpaka akamsaidia mume wake ambaye pia alikuwa ametekwa, akaacha pombe. At least kwenye hiyo familia mama ikaleta neema. Lakini yule dada hakuacha, akaanza kupambana kusema, Mungu, kama madhabahu hii ina moto na mafuta, ninaomba mafuta yaende kwa kaka yangu na mama yangu. Tumechoka na mateso haya Mungu. Nyanyua watu sahihi. Kwa hiyo alipokuwa naomba, kumbe kweli jirani yao, tena mke mwenza. Mke mwenza ni balaa. Mwambie mwenzako, mwambie wewe ni mke mwenza. Shemeji mtu. Sijasema ukamchukia shemeji yako na mke mwenza. Please, koma, sinukuu vibaya. Lakini mke mwenza ni shida, ni mashetani. Sio wote, lakini walioko hapa ni watakatifu, hawapatikani. Walioko hapa ni malaika. Unajua mke mwenza, usiombe Mungu mnapakata fenzi lako hapa na hapa. Kuku ikienda, nimekuambia funga kuku. Kumbe sio kuku. Hata hiyo kuku unayofuga kwake ni maumivu. Na anaweza akaotesha mboga makusudi. Wewe unafikiri ni mtu, kumbe huku ndani anasema huyu kuna siku. Anaweka weka vimboga, anaotesha alafu anamwagilia maji. Anachotega kuku akaingie tu. Ndipo utajua sio mke mwenza, sio kaka mtu huwa. Kuku akija, maana aliona tu huo kuku unayefuga akaanzisha ili uuze. Hatamani hata kuona ukiwa naye. Na wakati mwingine anamchochea, unaona mkaka wa kakaka, mkaka mdogo wako. Unaona nini? Wewe unaangalia macho unafikiri ni mzala. Mchawi. Shetani mkubwa, achana naye. Achana naye. Unashangaa mwingine nao anaenda kwa waganga kuvuruga maana ameambiwa na mke wake wewe ni mchawi. Unashangaa mambo yanaharibika tu. Anayekumaliza ni mtu wa karibu. Maandiko yanasema adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Yesu mwenyewe amesema, sio mtu mwingine, sio nabii, Yesu amesema. Sio wapende watu. Huwa anasema wapende watu, si waamini. Anaanzisha tu, anaanzisha. Alafu unashangaa, nimekwambia, nimekwambia na kutafutaka tu. Nimekwambia, koma. Unajiuliza nini jamani, nimekosea? Kumbe hicho ulicho nacho kwake ni pigo. Huwa mtoto alienda chuoni kwake ni pigo. Watoto wanaosoma kwake ni pigo. Nyumba uliojenga kwake ni pigo.
Amen.
Lakini hujui. Na anasema hivi, Waswahili wasema wivu ni kidogo, ukishiriki utafanyaje? Sasa kwa sababu wana wivu juu yako, natamka wakakonde wawe kama watu wenye Kristo barikiwa.
Woo!
Yule dada akaombea kakaka Alikuwa mlevi, unajua mlevi, ni mlevi. Siku moja akaomba, maana alikuwa hataki ibada. Siku moja akamwambia, kaka, nimekuombea kweli na tumekutolea sadaka kwa ajili yako. Hii hali sio nzuri. Maana kaka akilewa, akija kupata ufahamu, anajuta. Anasema mamangu ameteseka, ameuza mboga. Kuna wakati mamangu alichapwa na baba, akinisaidia, alichelewa usiku kwenda kuomba watu kama nisaidieni mtoto jamani, anafukuzwa shuleni aende shule. Babangu akamchapa karibu mpaka ana alama hapa, sikio limekatwa sehemu na baba yangu. Leo hii mimi nalewa, badala nimbebe mama yangu. Yule kijana upombe ikisha tu analia kama kichaa. Anasema Mungu, nikumbuke na mimi sijui kilichonifunga. Dada akamwambia kuna kilichokufunga kaka, lakini kuna madhabahu yenye moto. Tumekuwa tukikuombea kaka yetu. Tunajua kuna siku tajiri ya manganya manganya wanaotutesa, kuna siku utawaajiri.
Amen.
Akamtia yule dada akawa kama Elizabeth kwa kaka yake, akamtia moyo. Kweli nikienda nitafunguliwa. Kabla twende mali sio. Akasema siendi. Akamwambia, akaendelea kuomba na kumtolea sadaka, hajakata tamaa. Siku moja akamwambia, dada nimekubali, nipeleke. Kwenda kwenye ile madhabahu. Akakutana na upako. Akakutana na Elia wake. Kuna watu leo wamekuja hapo wanakutana na Elia wao. Sijui kama kuna watu wanasema tunakutana na Elia wetu na vitu vyetu sasa hivi. Saa ngapi hajaombewa akaacha pombe? Ameacha pombe. Ndio sasa anahudhuria madhabahuni. Maana kuna maroho yamelipuka ndani yake, akagaragara, yakazungumza, yakamtaja mke mwenza. Mimi ni mke mwenza. Nina miaka 25 nimekalia hii familia. Watu wakasema, unajua kuna watu wakitajwa wanasema fulani. Yaani kichwa inakataa, fahamu zinakataa. Fulani. Mimi nimekaa. Yeah, sitoki. Wapi? Tumekamata akiwa darasa form 4. Tumeiba akili yake. Kwa hiyo tunamtumikisha mahali. Duka iliyoko mahali tuliofungua ni yeye, tunamtumikisha. Akilewa ndio pesa zinamiminika hivyo. Yaani kuna watu, ngoja nikwambie, nenda kakuta watu ambao wana mali. Lazima utakuta mtu ana mjinga mjinga mmoja ambaye mtoto kama mlemavu mlemavu. Akitoa mate ndio pesa zinamiminika kule dukani. Nasema huyu akilewa, yaani siku akilewa huku tunalia tunamlia mtu, kule ndio watu wanapiga bingo, wanahesabu mapesa. Kwa hiyo na haipiti siku bila kulewa. Na hakosi pesa, pesa zinapatikana. Anasema tutamtumie, tuna maroho ambaye anamuelekeza mahali pa kwenda kunywa. Mama yake tumemtupia roho ya pressure, tunapanga tumue ndani ya miezi 6 sasa hivi. Wale watoto wake wengine tumewagombanisha kwenye hizo boma za ndoa. Kuna wengine waliachika wakaenda kuolewa mara 3. Huyu akasema huyu mdogo ndiye amekuwa kama mlinzi, tumemshindwa. Kila tukimloga anaomba, kila tukimloga, maana tumemloga mume wake, akipata kazi anaacha kazi, mara apati pesa ili tu aachane. Lakini alipojua siri ya kuomba, tumeshindwa kumkamata tena.
Amen.
Kuna watu watashindwa kukamata kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina, amina, amina.
Tukaomba. Baadaye yule kijana alipopata ufahamu wake tukamuuliza, kwa akasema huwa nikilewa ni kama niko baharini, ni kama niko wapi, lakini kija kupata ufahamu mnaniambia nimelewa, mimi najiona sijalewa, ni kama kuna sehemu nilikuwepo, kwamba akinywa pombe anaondoka. Nini kimetokea? Baada ya kujua hiyo siri tukaomba. Nikamwambia umemaliza? Akasema nimemaliza chuo ya walimu. Mimi ni mwalimu hapa na nimefanya vizuri sana. Nilishaandika barua kila sehemu, lakini ni siku moja tu nimepromise nitaitwa mahali ndio nikaingia kwenye ulevi. Kwa hiyo sijafuatilia tena. Nikamwambia sasa ninakukabidhi mafuta.
Eh?
Bwana amenituma nikupake mafuta kama Elia wako.
Amina.
Hiyo kazi ije, milango ifunguke.
Woo!
Baada ya kuomba miezi 6 kazi ikaja.
Amen. Amina.
Akaajiriwa ni shule za sekondari.
Mm.
Wanafiki wakasema, hey, anaona mtu sasa hivi haendi kukaa kijiweni, yuko nyumbani.
Amen.
Anatokea asubuhi anaenda kazini.
Amina.
Wakaanza, hey, amepata kazi. Ameacha na pombe. Kwa hiyo tufanyeje? Nasema nini? Unasema mtu ameshafaulu. Kuna mahali anaenda kwa mganga. Kama wengine mnaambiwa mnakuja kwa Elisha eti mnakuja kwa mganga. Wacha nikwambie, wanaosema hivyo ni kwamba kuna vitu vya kichawi kinaharibika, vimegonga mwamba.
Amen.
Ukiona tu unaitwa unaenda kwa mchawi, elewa kwamba na uchawi wao umegonga mwamba.
Mwamba.
Mtu hawezi kukuita mtu isipokuwa naye sio mchawi. Mtu hawezi, ni sawa na mwizi. Mwizi yeyote duniani haamini kwamba watu wengine aibu. Yaani kila akimwona anasema naye ni mwizi kama mimi. Uongo kweli? Uongo kweli? Ndio maana hata wanaume ambao wana wivu kwenye ndoa, angalieni sana, ni majambazi hao.
Uko hapa? Uko hapa? Elewa ni jambazi mkubwa. Anajuaje kwamba unafanya hivyo kama sio na yeye anafanya namba moja? Acha wizi.
Angalia anavyonichukia huyu. Hiyo nimeshusha tu. Unaona, unaona, unaona eh? Ukiona tu mtu yaani nyuma, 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 nyuma ile. Acha wivu. Kuna Biblia hii ina vitabu 66, lakini kuna vitabu haviko hapa. Niliwahi kukutana na andiko na kwenye hizo vitabu vingine, anasema usimuonee mke wako wivu sana, asije akajua akakudhalilisha. Oh? Oh? Oh?
Amen.
Mwamini mtu mpe uhuru. Unajua kuheshimu, unaenda wapi? Sehemu fulani. Nenda uwahi nyumbani basi. Na mimi sinifuatilie. Tuishi kwa amani. Mambo ya kukosana kosana amani, mimi ni mtu mzima na wewe ni mtu mzima. Hata ushabu usiniangalie sana unaye nuna. Nuna. Na kuponya. Mungu nisaidie nimalize leo. Kuna jamaa mmoja alipoteza kazi ya mshahara 600,000. Sababu nini? Wivu wa mke wake. Alikuwa ni mlinzi. Anaenda getini, anakaa getini, anamwaza mke. Saa ngapi? Saa 7 eh? Haya, anawasha pikipiki. Eti anaenda kukaa karibu na mlango. Akishaona mtu, fungua mlango. Sasa mke akamwambia, jamani, no. Saa hizi kazi ya watu wewe. Nilifikiri kuna mtu, nimekuja kulala nyumbani. Nakwambia ukweli. Afanya kama siku tatu, mara tatu hivi. Kumbe majambazi wakamwotea kwa sababu mjinga huyu. Wakaiba kazi ya watu, walichukua malaptop, vitu vya thamani. Alafu